Nakumbuka miaka 7 mpaka 8 nilikuwa nayo Al Hilal. Nilifikisha hatua ya makundi. Kila mwaka wamekuwa bora, lakini nao wanakuja kwa kutuheshimu Yanga. Mara ya kwanza wamekataa mechi yao kati ya St. George ya Ethiopia isioneshwe. Yote haya walikuwa wanataka kuzuia mpinzani wake anayekutana naye ambaye ni Yanga asione jinsi wanavyocheza. Katika kitu ambacho nimeongea na wachezaji wangu ni kuwa makini. Tunakwenda kukutana na timu ambayo ina uzoefu, inajua mashindano haya vizuri. Kwa hiyo tusibweteke kwa vile walifungwa na TP Mazembe Don Bosco. Mechi hii haitaishia kwa Mkapa, ni mechi ambayo itaishia filimbi ya mwisho huko Khartoum. Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Dar es Salaam Afrika. Hayo ni maneno yake akizungumza mapema leo wakati akifanya press conference na waandishi wa habari, akieleza kwamba namna ambavyo wanaifahamu Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan, ambao wao watakutana siku ya kesho Jumamosi, mchezo huu ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni, mchezo ambao utangaziwa na watu wengi sana katika Afrika Mashariki hii. Sasa tuangazie, je, wachezaji gani na gani ambao huenda akakosekana katika mchezo huo? Kwa kifupi ni kwamba kuna wachezaji kadhaa ambao walikuwa na mashaka huenda wakakosa mchezo huo. Mmoja kati ya wachezaji hao ni Tuisila Kisinda, ambaye yeye usajili wake ulikuja mwishoni, ambapo Dar es Salaam Young Africa walimsajili Tuisila Kisinda, ambapo dirisha la kafu la awali ya kwanza, ile awamu ya kwanza ilikuwa tayari limeshafungwa, lakini kocha Nabi ameeleza wazi Tuisila Kisinda atacheza mchezo huo na pia kuna uwezekano akaanza mchezo huo. Lakini mchezaji mwingine ni Aziz Ki ambaye yeye alikuwa katika timu yake ya taifa ambapo alichelewa kufika hapa nchini, lakini ameshafika na amefanya mazoezi jana. Ameonekana akifanya mazoezi jana na timu yake, kwa hivyo bado hajafiti sana, ambapo hata mwenyewe kocha mkuu Nabi alisema wazi kabisa kwamba timu za taifa pia kuna wakati zinaharibu wachezaji, kwa sababu mchezaji anaondoka hapa fiti, anaenda kule anacheza, baadaye anakuja hapa arejee katika kile kiwango chake ambacho walikuwepo katika timu yake ya klabu. Kwa hivyo mwanzo alikuwa na kiwango tofauti na anakuja kiwango tofauti, kwa hiyo lazima utengeneze tena programu nyingine kwa ajili ya mchezaji huyo. Kwa hiyo pia naye ni wasiwasi kwamba huenda labda Nabi asimuanzishe kutokana na namna ambavyo kiwango chake kimekuwa alivyotoka katika timu yake ya taifa. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wawili, huenda wachezaji hao tusiwaone, lakini pia hakuna taarifa za moja kwa moja kwamba watakosekana katika mchezo huo. Tutegemee kuona pia mabadiliko katika kikosi hicho cha kocha huyu Nasreddine Nabi. Kwa sasa tuna cha ziada, tunakushukuru kwa wewe kuendelea kufuatilia channel hii ya Real Media, na pia usisahau kusubscribe channel yetu. Bye bye, tukutane katika taarifa zingine. Asanteni sana.